Karibu katika chaneli hii. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na angalia alama ya kengele, basi bonyeza hiyo ili upate notification za video zinazokuja. Basi leo tunaangalia mtoto kucheza tumboni. Mama mjamzito huwa anasikia raha pale mtoto anapoanza kumpiga piga tumboni kwa mara ya kwanza. Kucheza kwa mtoto kunafanya kuwa na mawasiliano mazuri kati ya mama na mtoto. Kwa wenye mimba ya kwanza, mtoto anaanza kucheza kwa kuchelewa kidogo kuanzia wiki la 20, wiki la 24, yaani miezi 5 mpaka miezi 6. Ila kwa wale waliozaa tayari, mtoto basi huwa anawahi kucheza kuanzia wiki la 16, 18 mpaka 20, basi unaweza ukasikia mapigo au ukasikia akicheza tumboni. Hivyo basi kumbe mtoto kuna umuhimu mkubwa sana wa mama kufuatilia kujua kucheza kwa mtoto. Kwa kawaida mtoto au watoto wanatakiwa wacheze mara 6 mpaka mara 10 ndani ya lisaa moja. Ile miezi 3 ya mwisho na ile miezi 6 ya mwanzo kucheza kwake sio sana. Cha muhimu unatakiwa tu ujue pale anapocheza na asipocheza. Basi kipindi mara nyingi kipindi cha usiku ndio muda wa watoto kupiga piga kunakuwa kwingi kuliko mchana. Na baada ya mama pia kula chakula, mtoto au watoto mara nyingi huwa wanapiga piga sana tumbo. Sababu zinazompelekea mtoto kutocheza ni kama zifuatazo. Mtoto kukosa nguvu za kutosha kutokana na lishe mbaya ya mama yake. Na sababu ya pili pia, mtoto huwa mara nyingi hapati hewa ya kutosha kutoka kwenye placenta. Kwa hiyo mtoto unakuta hachezi, yani hachezi mara nyingi au msikii akicheza cheza. Lakini pia sababu ya nne, sababu ya tatu, mtoto kuwa mdogo sana, yani uzito, kuwa na uzito mdogo, nayo unamfanya ashindwe kucheza au akicheza kwa mbali sana na kufanya wewe usimsikie kama anacheza. Lakini sababu ya nne, mama anapokuwa na maradhi ya aina yoyote au matatizo ya kiafya hudhoofisha pia afya ya mtoto na kukosa nguvu. Lakini sababu ya tano, basi mama anapokuwa amechoka sana kwa safari au kazi ngumu, mtoto naye anakuwa anachoka na kuhitaji kupumzika na kuwa kimya sana. Lakini sababu ya sita, mama anapotembea sana au kusimama kwa muda mrefu, kuna mfanya mtoto alale na kumfanya asicheze. Lakini ukiona kama kuna hali kama hiyo kwamba wiki ya 24 labda lakini bado tu mtoto unasikia labda hachezi tumboni au anacheza mara chache sana kuliko kawaida, basi unaweza kufanya mambo yafuatayo: kunywa maji ya baridi sana, kuhakikisha basi unakula chakula au vitu vidogo vidogo, kula vitu vidogo vidogo, snacks, basi mtoto ataanza kucheza. Pia lala ulalie upande wa kushoto, yani ulale ubavu ubavu, usilalie kwa mgongo, ila ulale kwa upande, aidha wa upande wa kushoto au wa kulia, lakini mara nyingi ulale ubavu wa kushoto ili damu iweze ile blood circulation iweze kuzunguka vizuri pia kwa mtoto kwa kupitia pia placenta kwa mtoto, kwa damu iweze kuzunguka vizuri, na hapa mtoto atakuwa active, mtoto ataweza kucheza kwa nguvu, mtoto atacheza vizuri. Lakini pia kaa chini Na unyoshe miguu juu ya kitu fulani, basi mtoto pia anaweza pia kucheza vizuri tu. Iwapo sasa utatumia njia hizi zote na bado mtoto yupo kimya, ni vizuri ukawahi hospitali haraka, kwani hiyo ni ishara mbaya, sio ishara nzuri. Lakini pia kwa kukumbusha tu, mtoto anapojinyosha mwili au kukunja mguu au mkono kunaweza pia kumsababishia mama kupata maumivu sehemu fulani ya tumbo. Kwa hiyo unatakiwa kupaka mafuta, yani kufanya masaji kwa kutumia mafuta, lakini masaji, hakikisha ya masaji uwe mwangalifu, usikandamize sana, sawa, kwa sababu ya hatari ya placenta, kwa sababu huwezi kujua kwamba placenta imekalia sehemu gani. Kwa hiyo basi nikutakie tu afya njema, na kama nilivyosema hapo mwanzo, basi usisahau kusubscribe. Asante sana, bye bye.